Amka.
Hey! What kind of world is this?
Amka na makofi yako ya takataka.
Unapigaje babangu Pastor Nganga?
Nikaona mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi ingine?
Unapigaje babangu kofi? Anapigaje babangu kofi? Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Haiwezi. Haiwezi. Ai, tutakupiga sisi.
Funga mdomo. Kama huna tafuta ya majirani.
Tumekasirika. Unapigaje babangu kofi? Unapigaje kofi?
Majensi mwachane na mimi.
Unapigaje babangu kofi?
Na kama si government, mimi ningekukujia mwenyewe. Mama yako angalia the same day.
You're a disgrace.
Same day mimi. Kama si government, mimi nikukujia mimi mwenyewe. Siku hiyo hiyo ugara mochari.
You sure?
Hivyo nimekuambia tu before. Sitaki kukuitia Mungu. Lakini tukiedaeda hivyo mnacheza, utaona tu utakuwa kwa breaking news.
You are a big liar.
Tulikuwa na Kalembe Ndile. Yeah? Na wengine wengi Kinkaka.
You are dada me, pa. You are deceiving me. I see you.
Ulisikia story hizo?
Nimekutamani wewe.
Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi. Simama. Eto ukakae kule upigwe na baridi. Sogesha huku nje. Sogesha huku. Hata umweke kwa mvua anyeshewe kidogo.
It's okay. It's okay.
Ulitamani mimi saa ngapi? Saa ile nikihubiri.
Sasa
Ngoja. Saa ile nilikuwa nahubiri hapa hivi ulinitamani.
Sasa nikipita kwako
Tukalale sasa mimi mzee hivi utaniweza kweli? Mama mmesikia nimetamaniwa. Haya sasa shauri yako nimetamaniwa. Sasa ukitaka kuokoka?
Bana.
Hapana.
Yeah, nataka kuokoka. Nadai kuokoka.
Utaki?
Nataka. Nadai.
Baadaye.
Nadai. Nataka.
Mimi sisikii. Shut up.
Pardon?
Shut up. Sisikii Kiswahili hiyo mimi najuaje? Mimi nakaa Nairobi.
Please, please, please.
We Bishop ndio unajua hii hawa. Anasema nini?
Anataka kuokoka, anadai kuokoka.
Oh.
Your life.
Ni gani?
Nina mzee.
Una mzee?
Nimehangaika, kuhangaika, ninauza ndizi, nauza nini?
Ngoja.
Mimi nashindwa ni nini shida?
Una mzee? Una mzee?
Mimi sina mzee.
Wale hamjawahi inua mkono. Haya, huyu ushapata tayari.
Tukuza Bwana moyo wangu, moyo wangu.
Ngoja, ngoja. Sasa hivi ulivyo umevaa, unatukuza Mungu au shetani? Wanaume wanaangalia wanawake wapi?
Wanaangalia my hips.
Kwa nini umeiweka wazi?
You will move out of this house.
Kama kuna kitu ya kuogopa ni wanawake, wanaume. Na kama Mungu akitujalia turudi tena duniani, mtakaa Uganda na sisi tukae Kenya. Tutakutana kwa mpaka hapo tumalizane. Hata wewe jiulize, mtu hapa ni mnene, hapa ni kakitu kasi, tumegoo ni tudogo. Kwani hii mwili inanonaga hapa tu? Utaona kakipita. Hata mimi naulizaga kweli hii ni mwili ya ukweli? Mwanaume akiangalia mwanamke alale atamani yeye amelala naye. Sasa mama atembee, wanaume 2000 wamelala naye kiroho.
Hey.
Akija kwako utajaribu kutuni gitaa, hakuna. Najaribu kupiga waya namba 1, hakuna.
All I can say is fix it, Jesus.
Mke ni wangu, si wa Mungu. We hiyo wako mko naye, mliniuliza mkienda kuoa. Ni ya kuuza, ati haitarudisha pesa, ni ya kukula, ati hamutashiba nyama. Don't bring nonsense to me.
Look, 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 look at this.
Huyu ndiye Kasmuel. Huyu ni yule anakuwa rais. Hey. Sasa mmekuja nini hapa? Wapi bosi yenu? Bosi yenu yuko wapi?
Hebu pea bosi. Pea bosi. Bosi ni upi? Why you come here?
Apostle, hawa watu ambao wamekuja hapa ni wanasiasa upcoming. Kutoka upcoming.
Wanasiasa wasimame. Na msio mmeleta 20 milioni hapa.
I cannot believe my eyes.
Mtu kama wewe sasa, angalia vile ulivyo. Umejibeauty hivi na umenyoa. Umenyoa kwa nini sasa?
Ni vile nilisukumwa na maisha mpaka nikabidi ninyoe.
Ikabidi unyoe na hizi zote umevaa zote. Simama wewe. Sasa huyu hajasukumwa na maisha. Angalia ya huyu. Amesukumwa na maisha na ikae hapo, Mungu amuone tu. Ama ebu songa. Ai, wewe umesukumwa kabisa. Au.
Oh my days.
Wacha nikupe at least uchanue, utengeneze. Shika hizi 2 3 2 2 3 4. Chukua yote. Kulikuwa na mwanamke malaya alipagusa Yesu na nywele zake. Sasa Yesu akija atampagusa na nywele.
Amara.
Yes, kuna video nimeona pale ikitrend mazee. Jamaa amewekelewa kofi ndani ya kanisa. Hata sisi tukiendanga kuangalia noise pollution, hata mtu akileta commotion ama vita tumpigangi. Watu tunamuongelesha kwa heshima kwa sababu kanisa yenyewe si place ya kupiga mtu. Unajua, niliona Pastor Nganga wa Neno Evangelist. Manze, church yako na iheshimu, iko CBD, ipigangi kelele. Hainanga noise pollution kwa sababu haiko residential. Lakini yule jamaa vile ulimpiga. Unajua kanisa, we go there to find comfort. Church is where you find peace of mind. Una relax, una meditate, unafunga macho, unaomba pole pole ukiambia Mungu, hata vile nimetoka kwa nyumba hakuna unga, landlord atanifungia mlango, kidogo napata kofi pap, unaamka unapata ni pastor. Wazee, maybe huyu jamaa alikuwa amesikia neno na neno likaingia vizuri, akasinzia akimeditate, akiwaza juu ya zile mashida ako nazo. Mazee, pasi, tafuta huyu jamaa muapologize, mwambie tu kwa kanisa yako hutaki watu walale. Lakini hata mimi nimeogopa kwa sababu mimi nikifika church huwa nafunga macho, naendelea kuomba, ukiendelea kuhubiri nimefunga macho nikijiombea kimoyomoyo, nikizungumza na Holy Spirit, nikizungumza na muumba wangu, nikieleza shida zangu. Naogopa utanipiga kofi kama lile. Ama ilikuwa ya sinema. Unajua siku hizi tunaogopa mapasta, kuna wale wanaleta watu kwa church ndio kipindi ile ya kutrend. Ama ilikuwa ni sinema ya kutrend pasi. But tafuta huyo jamaa, manze tu mwambie asilale na umuombe. Sasa tumeanza kuogopa. Hata Yesu hakuwaipiga mtu. Ile kitu walifukuza ni wale walikuwa wamebadilisha nyumba ya Mungu imekuwa deni ya wezi. Jengo la wezi, walikuwa wanafanya trading, kuuza vitu kanisani, ambao walikuwa wezi na wanyang'anyi. So pasi Nganga, wewe ni rafiki yangu, mazee beshte, tafuta huyo msee tu, hiyo kitu hakufanya fiti. Hiyo kofi haikuwa fiti. Ilikuwa ni kofi la ajabu. Alafu tena ukamuongeza lingine. Si fiti, si fiti.